Nimefurahi kwamba nimepata maelezo mafupi kutoka kwa Bwana Mifugo, lakini msisitizo wangu mkubwa ni kwamba tungehitaji zaidi muunganisho wa mtu wa kilimo na mifugo kwa ajili ya kuandaa maeneo ya malisho, kwa sababu mtu wa kilimo atakushauri hivi na mtu wa kilimo wa mifugo atakushauri hili. Kwa hiyo ningeomba muunganisho huo uwepo ili kutengeneza mifugo ambao wanatija kwa nchi yetu. Kwa hiyo ningeomba pia vile vile wawe wanatutembelea wale wafugaji wadogo wadogo katika sehemu zetu za kata, vijijini, ili kujua kwamba tuna matatizo gani.
Kwa sababu ardhi imekuwa finyo, hatuna budi kupata hii elimu kwa ajili ya kuokoa na kuleta manufaa zaidi, kwa sababu sasa hivi kama huna wazo la elimu then unakuta matokeo ni madogo, umeelewa? Kwa sasa kwa mfano kama mimi kutoka Moshi kuja hapa ni kwa ajili ya kukutana na viongozi hawa waweze kutupa elimu tuweze kurejesha kwa jamii tulionayo.
Nimepata elimu ambayo naweza nikairudisha kwenye jamii, kwa sababu leo nimeamini kwamba kumbe vita ya wakulima na wafugaji inaweza ikaisha kama wakipata elimu.
Ushauri wangu ni kwamba wafugaji wajifunze namna ya kustawisha malisho. Mara nyingi uzoefu tulionao ni kwamba wafugaji wanatumia maeneo ya malisho yaliyopo tu, yakishaisha wana utaratibu wa kuhamia mahali pengine kwenda kutafuta malisho. Lakini kama tunavyojua watu wanaongezeka, mifugo inaongezeka, kwa hiyo ardhi tulionayo inapungua. Kwa hiyo lazima tujifunze kustawisha malisho pale mahali ambapo tunayo tulipo, na pia tujifunze kuyatumia vizuri kwa kulingana na mifugo, idadi ya mifugo ambayo tunayo. Lakini pia ni vizuri nadhani kuangalia malisho yaendane na kiasi cha mifugo tulionayo.